Unaitwa nani?
Mwalimu.
Mwalimu.
Ndio.
Unaitwa mwalimu nani?
Elizabeth.
Mwalimu Elizabeth.
Ndio.
Ulikuwa unafundishia shule gani?
Lutelema.
Eh?
Lutelema.
Shule ya Igelema.
Ndio.
Ah. Ulikuwa unafundisha masomo gani?
Sekondari.
Masomo ya sekondari.
Ndio.
Sawa. Hali yako ikoje, unajisikiaje?
Niko naendelea vizuri. Ndio.
Huyu hapa mbele unamjua ni nani?
Ndio.
Ni nani?
Waziri Mkuu.
Huyu ni mwalimu mkuu.
Ndio.
Na huyu hapa?
Yeye ana matawi ya serikali ya KKKT.
Ah.
Tukio hili mi mara ya kwanza naingia senta kwenda kuchukua picha kama siku ya sikukuu. Nilipofika sehemu fulani nikamkuta huyo mama amekaa. Nilipomwangalia nikamfahamu, nilipomfahamu nikamwita mama mmoja nikamuuliza, we fulani, huyu si ni mke wa fulani tuliyemzika kipindi kile? Akasema wengi wanamfananisha. Likaniuma kwa kweli, nikaita wengine. Nikawa nauliza kama unajua kuangalia, twende ukamwangalia huyu mama, kama utamfahamu nitakuwekea tiki. Nikamuita shemeji yangu, muangalie. Akamwangalia akasema ni yeye. Hapo hapo sasa watu wakaanza kukusanyika, mmoja baada ya mwingine, watu wakajaa. Tukio kama tukio hilo, tukawaambia viongozi. Kuna mwenyekiti wetu Charles Kulola akasemaje, huyo mama na mimi nimemuona nikamfahamu, nikamuita na jina Mwanamisalaba. Baadaye nikatoka hapo. Huyo mama nikasikia habari waliokuwepo senta asubuhi tarehe 1 alifika mida ya saa 5 za asubuhi, walikuwa wanamuona, lakini ile fahamu sio, walikuwa wanapotezewa. Huyo mama kwa kweli, kwa nafsi yangu iliniuma sana, maana huyo mama tulimzika 2019 mwezi wa 9, aligongwa na gari na tulimzika kabisa hivi, tukajua tumemzika. Nashangaa kwa sasa huyu mama anaonekana. Nazidi kumwomba Mungu kwa nafsi yangu, Mungu atusaidie sana huyu mama apone. Kwa imani yangu namuomba sana Mungu atie nguvu na mkono wake wenye nguvu, huyu mama apone kabisa, arudi kama alivyokuwa zamani.
Hii tukio kwa kweli tumelipokea kwa huzuni sana, maana mtu amekufa kwa kugongwa na gari alafu leo hii anakuja kuonekana. Kwa kweli hawa wazee sijui ni vipi, hii sayansi wangeifanya ikawa kama uchumi, labda kwa kuleta mali, sio kunyonya watu kama hivi. Lakini sasa hivi tukio kama hili watu wamesikitika sana, mpaka mimi mwenyewe nimelia. Sio tukio zuri sana.
Na ni kweli nyie mlishiriki kwenye mazishi?
Tulishiriki kweli miaka 3 iliyopita, mtu ameletwa amegongwa gari na tukazika, lakini leo hii kaonekana ni yeye kweli.
Ninakumbuka tu tarehe 1 nilitokewa na huyu mama, nimetokewa na huyu mama kwanza. Baada ya kutokea na huyu mama nikawa sitafahamu zaidi, naona kwanza mara wanasema ametoka wapi, ametoka wapi, lakini nilipomwangalia huyu ninakumbuka tarehe 15 mwezi wa 9 kuna ajali ifanyika Ibanda pale. Baada ya kufanyika pale Ibanda ile ajali tumekuja tukamsitiri huyu mama, tukamsitiri vizuri tu, lakini kuna usia mmoja niliutoa kwamba hii sio sasa kishirikina. Unajua ajali zinatokea hata barabarani zinatokea, lakini nimekaa juzi sasa ndio nikashangaa huyu mama ametokezea. Nikasema huyu mama namfahamu, kwanza namtambua kwa akili yake na kwa elimu yake, lakini namtambua. Baada ya pale sasa nikahitaji ndugu zake, maanake kuna kaka zake hapa, nimewakusanya kaka zake usiku huo usiku nimekaa nao mama. Baada kitambo kidogo akawa najisikia kama njaa kidogo hivi, lakini nikachukua chakula nikamnunulia akala. Baada ya kula pale, ndugu zake walipokuja sasa, kaka zake wakawa naangalia alama kwamba alikuwa na alama kichwani hapa, mara miguuni, kumbe amekosea, aliangalia miguuni, ilikuwa miguuni kwenye kisigino. Basi nikasema sasa, kwa kuwa huyu sasa Tumwachie huru. Lakini juzi kati tarehe 2 ndugu zake wakaja akasema ni yeye, ni yeye, mnamdhibitishaje? Akasema ni yeye. Sawa. Lakini
Sasa mwenyekiti, yeye kama serikali za mtaa, ni uamuzi gani sasa mliochukua kwa sasa?
Sisi uamuzi tumechukua kwa sasa ni kumchukua ili tukae naye. Baada ya kukaa naye tumetumia uongozi mpaka sasa, nani diwani tunaye hapa, lakini mwenyekiti wa ulinzi na usalama na kwa mkuu wa wilaya, mimi sina mamlaka hayo, ni mamlaka ya hapa.
Kwa hiyo maana mnaisubiria serikali.
Mpaka sasa tunasubiria hiyo serikali.
Ni kwa masikitiko makubwa mmekuja kushuhudia tukio hili. Kwanza, kama alivyonitambulisha Mheshimiwa Diwani, mimi naitwa Koloneli Lucas Magembe, ndiye mkuu wenu wa wilaya ambao hamfahamu. Mimi na wenzangu kutoka serikalini ambao hatukuwahi kumuona na wala hatukuwahi kuishi naye, hatuwezi kuwakatalia. Kwa hiyo na mimi nitoke hapa kama mkuu wa wilaya nikiamini ni yeye, si ndio? Sasa kama ni yeye, kwanza nitumie nafasi hii kuwapa pole sana familia, akiwemo mume wake, kwa sababu kama jambo hili liliwasononesha wakati amepata janga la kufariki, na tena ninaambiwa alifariki kwa ajali ya gari akiwa anaendesha basikeli akagongwa na gari, tena akagongewa huko mbali Igaka, lakini mkaja mkamzika hapa, nadhani mlimzika hapa na akazikwa hapa, na kaburi lake bado tunalijua lipo, lakini leo mnasema ni yeye. Kwa kweli niwape pole sana familia pamoja na mume wake.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.